Mlango wa kwanza, tusome kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu. Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu. Na neno la Mungu linasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Amen. Tuketi. Nzima ambayo tutaianza jioni saa 10, lakini tutaendelea nayo kwa wiki nzima mpaka siku ile ya Jumamosi. Kwa hiyo nikusihi ulitenge juma hili kwa ajili ya kukaa na Mungu. Ulitenge juma hili kwa ajili ya kusemezana na Mungu. Ulitenge juma hili kwa ajili ya kueleza mambo yako kwake, na yeye apate kusema na wewe mpate kusemezana. Bwana asifiwe. Na zaidi ya yote tunatamani kila mmoja aendelee kumsihi Mungu kwa ajili ya sehemu ambaye anapata riziki, kuombea kazi za mikono yako, kuombea afya, kuombea mahala ambapo Mungu amekupa, iwe ni kipawa ambacho Mungu amekupa, iwe ni mahali pa kazi, iwe ni biashara, kila ambacho Mungu amekupa na kinaachilia riziki kwako, basi tuendelee kukikabidhi kwa Mungu. Lakini Mungu anaweza kutupa maono, tuendelee kumsihi Mungu atupe maono. Paulo anasema bado nakaza mwendo sijafika. Yaani madamu una nguvu, madamu ni kijana, madamu bado unapumua, madamu unaweza kufanya, isifike mahali ukalala, isifike mahali ukatosheka, isifike mahali ukafika mwisho. Mungu aendelee kuachilia kiu, Mungu aendelee kuachilia maono. Una mradi mmoja, msihi Mungu ukafungue na mwingine. Umeajiri vijana 7 ukaongeze na wengine. Bwana asifiwe. Kwa nini Mungu ametutuma duniani tuzae na kuongezeka? Bwana asifiwe. Kama uliongezeka 2024, 2025 uongezeke zaidi. Kwa hiyo tunatamani majira haya upate neema ya kujifunza neno la Mungu, lakini kumwomba Mungu, maana yeye ndiye yote katika yote. Tunaongozwa na wazo linalosema maisha pamoja na Mungu ni nuru ing'aayo milele. Maisha pamoja na Mungu ni nuru ing'aayo milele. Tunaona Mwanzo mlango wa kwanza kabisa, ambao kitabu cha Mwanzo kimepewa jina hilo kwa sababu kinaeleza mwanzo wa vitu vyote, asili ya vitu vyote, jinsi Mungu alivyoviumba vitu vyote. Pale alipokuwa ameziumba mbingu na nchi, hajazijaza fahari zake ama vitu vingi ambavyo alivijaza. Anasema kwamba juu ya nchi kulikuwa na giza limetanda. Bwana asifiwe. Yalikuwa ni maji, hakukuwa na nchi kavu, kwa hiyo lilikuwa ni giza tupu. Kutokana na hilo giza, Mungu alipolitazama lile giza, uumbaji wake haukuwa umekamilika. Baada ya kuzifanya mbingu na nchi kukawa bado ni giza. Mungu anapolitazama giza anaona hapana, uumbaji haujakamilika, bado kuna vitu inabidi viendelee kutokea huku duniani. Kwa hiyo anasema kwamba roho ya Bwana ikatulia juu ya vilindi vya maji. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maisha pamoja na Mungu ni nuru iletayo uzima wa milele. Kwa hiyo roho ya Bwana ikatulia juu ya vilindi vya maji ili nini? Ili ule uumbaji, kila jambo liendelee kufanyika chini ya uangalizi wa Mungu, lakini chini ya nguvu na mamlaka ya kimungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo roho wa Mungu akatulia juu ya vilindi vya maji ili aendelee kuumba vitu vingine, lakini ule uumbaji uendelee kufanyika chini ya mamlaka ya Mungu na chini ya uangalizi wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo katikati ya maisha yetu, watu wa Mungu, tunahitaji uwepo wa Mungu, tunahitaji kutembea na Mungu, tunahitaji Mungu ahusike kwenye mambo yetu. Kwa nini Mungu ametuacha tuishi 2025, hatujafa kama watu wengine? Tumesikia matangazo ya vifo vingi, wengine tumeshiriki misiba mingi, lakini sisi hatujawa sehemu ya hiyo misiba. Kwa nini? Kwa sababu Mungu bado ana kusudi na sisi, kwa sababu tumepandwa kama mbegu shambani mwake ili tukaendelee kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mbingu bado zina makusudi na sisi, mbingu bado zina kazi na sisi, mbingu bado zimetuamini, bado tu watumishi wa Mungu ambao tunatakiwa kuishi hapa duniani. Maana yake nini? Hapa nilipo sijafika, na Usiku ikawa siku ya kwanza. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa nini Roho wa Bwana anatulia juu ya maji tena ikiwa ni giza? Ili vitu vingine viendelee kutokea. Na ili vitu vingine viendelee kutokea kwenye maisha yako, mtu wa Mungu, unahitaji kumhusisha Mungu, unahitaji kumshirikisha Mungu, unahitaji kumshirikisha Mungu, unahitaji kutembea na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunga Zaburi ya 139 mstari wa 7 anasema, niende wapi nijiepushe na uso wako? Kwa maana ya kwamba toka Mungu alivyotuumba, ametuumba ili tuishi katika uwepo wake. Na ndio maana alimweka Adamu na Hawa pale bustani ya Edeni. Maana yake nini? Alipo Mungu na sisi tuwepo. Hatuna mahali pa kwenda na kujiepusha uso wake. Tukienda pasipo uso wake, iko shida, iko taabu, iko dhiki, kuna kuangamia, kuna kutokufanikiwa. Kwa mtunga Zaburi pamoja, kwa sababu alikuwa na matumaini na Mungu, kwa sababu msaada wake ulikuwa katika jina la Bwana, kwa sababu tegemeo lake lilikuwa ni Mungu, anasema niende wapi nijiepushe na uso wako? Kwamba nikijiepusha na uso wako mimi si kitu, bali ni kitu bure. Bwana asifiwe. Na pale ambapo dhambi ilitutenga mbali na Mungu, ndipo anakuja Yesu Kristo. Tunapoendelea kusherehekea Pasaka, Yesu mfufuka. Mathayo 28 ule mstari wa 20, Mathayo mlango wa 28 ule mstari wa 20b anasema, tazama niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Pale tulipotengwa mbali na uwepo wa Mungu, anakuja Kristo kuturudisha kwa Mungu. Tena jina lake anaitwa Imanueli, Mungu pamoja nasi, ya kwamba Mungu anaturudisha katika nafasi ya kukaa pamoja naye. Yesu amekuja ili akae pamoja nasi. Baada ya kushangilia Pasaka amefufuka, kesho yake tunakumbushwa kutembea naye. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu amekuja ili atembee na sisi, kwa sababu amekuja ili akae na sisi. Akasema maskani yake ni pamoja na wanadamu. Lakini tukae naye watu wa Mungu, tutembee naye, ashughulike katika kila jambo la kwetu, ili kila jambo la kwetu lifanyike chini ya uangalizi wake na mamlaka ya kwake. Tukimshirikisha katika mipango yetu, tukimshirikisha katika njia zetu, tukimshirikisha katika mambo yetu, kila jambo la kwetu litafanyika kwa mapenzi ya kwake, chini ya uangalizi wa kwake na kwa utukufu wa kwake. Bwana asifiwe. Kabla Roho wa Bwana hajakaa juu ya nchi aliyokuwa ameiumba, mwandishi wa kitabu cha Mwanzo anasema kulikuwa na ukiwa, kulikuwa na utupu, kulikuwa na giza limetanda. Watu wa Mungu, tusipotembea na Mungu, pasipo Mungu kuhusika katika maisha yetu, tutakuwa wakiwa, tutakuwa watupu, tutatembea gizani. Na ndio maana Yesu anajitambulisha kama nuru ya ulimwengu. Tena anasema hiyo nuru inang'aa gizani, wala giza haliwezi kuishinda. Watu wa Mungu, katika ulimwengu tunaoishi una mambo mengi ya giza. Una magumu mengi yasiyoeleweka kwa jinsi ya mwili. Una sintofahamu nyingi tunazokumbana nazo na kukabiliana nazo, lakini Bwana akiwa upande wetu anatuonyesha njia ya kupita, anatuonyesha mlango wa kutokea, anatufanyia njia pasipo na njia. Tusipokubali kutembea na huyu Kristo mfufuka, tusipokubali kumfanya Mungu sehemu ya maisha yetu. Mwimbaji wimbo namba 180 anasema, Maisha yetu. Kwa nini anasema yeye ni yote katika yote? Hapa tukisema kila mtu aseme ni nini anataka, watu wa Mungu, kila mtu analo hitaji la kwake. Mwingine anasema ni mgonjwa, anataka nipone. Mwingine anamwombea rafiki yake aliye mkoani. Mwingine ana maombi kwa ajili ya mzazi wake. Mwingine anaomba kwa ajili ya mkopo alionao apate neema ya kulipa. Mwingine anaomba anunue na gari la pili. Mwingine anaomba ajenge na ghorofa. Mwingine atoke kwenye nyumba ya kupanga. Kila mmoja analo hitaji la kwake. Lakini hayo yote watu wa Mungu tuyatafutayo, Bwana Mungu peke yake ndiye anaye uwezo wa kutupa. Mahali pekee pa kuyapata ni kwake Yesu Kristo aliyetupenda akakubali kutufia kwa ajili ya dhambi zetu, na baada ya hapo akasema njoeni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka, maana kwangu kuna pumziko, maana kwangu kuna tulizo, maana kwangu kuna majibu ya yote myatafutayo. Lakini tuko bado mapema kabisa mwa mwaka. Umwangalie jirani yako, mwambie mwaka ndo kwanza unaanza, miezi 8. Kwa hiyo miezi 8 ambayo imebaki na miezi 4 iliyoisha sio majira ya kukatia malengo yako tamaa. Labda kama ulianza mwaka una malengo, hata mimi mwenzako ninayo. Tena na diary yangu nimeandika. Tena nimetenga kwa miezi miezi, mwezi wa kwanza mpaka wa tatu, wa tatu mpaka wa sita, wa sita mpaka wa tisa, wa tisa mpaka Disemba. Tu Mungu natakiwa uwe na malengo ya muda mfupi, uwe na malengo ya muda mrefu. Hapo ulipokaa uwe na mipango ya 20 na 25, lakini una mipango mpaka ya 20 na 30. Hivi hujakuta kijana na miaka 50 anasema, yani anajiita kijana, yani miaka 50, ana mke, ana nini, anasema bado naomba. Bwana asifiwe. Wengine wana mpaka 40, bado anaangalia angalia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tuliopewa ni kitu cha thamani, tena ni zawadi machoni pa Bwana. Ndio maana Biblia ikatuambia tuangalie jinsi tunavyoenenda. Huu wakati ni kitu cha kukomboa sana, ni kitu cha kujali sana. Leo nimesimama hapa ni mwinjilisti, lakini kuna siku nitakuwa kama Mama Mbwilo. Kuna majira alikuwa ni binti anajidai, lakini leo kunyanyuka kwenye kiti kufika hapa anaweza akatumia na dakika 2. Kwa nini? Nyakati. Katika yote uyaombayo, katika yote uyatafutayo, katika yote uyatamanio, yamefungwa ndani ya kitu kinaitwa wakati. Biblia imeandika siku za mwanadamu ni miaka mingapi? Kinyume chake ni nini? Taabu. Kwa kuna kitu ambacho unatakiwa ukipate katika utoto, ukikosa katika utoto, kinyume chake ni taabu. Na ndio maana Mithali akasema mlee mtoto katika njia impasayo, maana hatoiacha hata atakapokuwa nini. Ukimlea mtoto katika mazingira yasiyo sahihi, hata atakapokuwa mzee atakuwa mtu asiye sahihi. Kuna vitu ambavyo ungali ni kijana, una nguvu, unatakiwa upambane uvipate. Hata safari ya kwenda kwa Yesu msalabani haikuwa rahisi, ilimbidi kujikana, ilimbidi kujitoa, ilimbidi kusimama kwa imani. Hata mjaribu alipomtokea akamwambia geuza mawe yawe mkate, akamwambia imeandikwa. Kwa hiyo usikae kilegelege kanisani, Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Paulo anatufundisha vijana wa kanisani, angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, si kama watu wasiokombolewa, si kama watu wasiomjua Mungu. Kijana anayekaa kanisani si kijana wa kuchati asubuhi mpaka usiku na kupiga vibomu vya vifurushi. Unajua kuna kijana akiamka asubuhi anawaza, anko, hebu nirushie kifurushi cha jelo. Juzi kuna kijana amekuja hapo nyumbani kwangu, nikakuta kwenye simu yangu anaomba vifurushi, anaomba vifurushi. Nikatamani nimlaze chini nimtandike na bakora. Yaani hawazi chochote zaidi ya kuingia interneti, zaidi ya kuingia sijui Facebook, zaidi ya kuji Facebook mpaka akaposti na vitu vingine kwenye akaunti yangu ambavyo nilikuja kuviona nikasema Mungu nani kaviweka, kumbe ni yule mtoto. Lakini baadaye nikawaza nani wa kugusa akaunti yangu kama sio huyu kijana aliyekaa hapa nyumbani. Kijana anayelala akaamka asubuhi anawaza kubeti, anatafuta leo niende nikabeti kibanda kipi. Kijana wa kanisani anatakiwa angalie jinsi anavyoenenda, si kama wa mataifa wanaendavyo. Kwa nini? Ndani yake amebeba maono, ndani yake amembeba Kristo aliyekufa msalabani, aliyebeba thamani na gharama ipitayo gharama zote. Maana Biblia ikasema sadaka ya damu ya Yesu ni sadaka ya agano jipya, ni sadaka iliyo bora, ni sadaka inenayo mema kuliko kila sadaka. Yesu uliyebeba kijana wa kanisani ni wa thamani kuliko kitu chochote ndani huko duniani. Kwa hiyo lazima maisha yetu yawe ya thamani. Lazima kuishi kwetu kuwe kwa thamani. Lazima wengine wakituona wamtukuze Mungu. Bwana asifiwe. Barikiwe mama mpendwa. Bwana asifiwe. Lazima kijana tuwe na ndoto. Lazima vijana tuwe na maono. Tusiwe ni vijana wa kuingia Facebook pasipo na faida. Ukiingia Facebook toka na faida, toka na maarifa. Unaunga bando la 10,000 wiki nzima linaisha, wala hujapata chochote tena. Wiki ya pili unatafuta 10,000 nyingine, unanunua bando lingine. Lakini kuna mtu huko huko MB yake moja inayotoka inarudi na faida ya MB 100. Lakini ili tufike viwango hivyo, ili tuwe watu wa namna hiyo, ili tuwe vijana wenye kuteka na kubadilisha ulimwengu, lazima tukubali kutembea na Kristo mfufuka. Lazima njia zetu tumkabidhi Bwana, tena tumtumaini, maana anasema atafanya. Mungu ni Mungu wa maongezeko. Anasema ni Alfa na Omega. Tena anasema utukufu wa Omega ni mkuu kuliko ule wa Alfa. Sisi sote hapa hakuna aliyezaliwa hivi na kucha zake ndefu. Tumezaliwa ni vitoto vichanga tunabebwa. Lakini kadri siku zinavyoenda tunakuwa na kufanya nini? Na kuongezeka. Tusiwe mwaka wa 2025 ni heri tulivyokuwa 2020. Yaani unajua kuna mtu unakutana naye anasema kwa kweli huu mwaka ni mgumu mbona mwaka jana. Mwaka jana imekwisha kupita na mambo yake, tuchumilie ya 2025. Wala siku hazitokaa zikarudi nyuma, zinasonga mbele. Kwa hiyo haya mambo ya kukumbuka mwaka jana ni kama wana wa Israeli wanakumbuka nyama za Misri. Mwingine anajifariji anasema huu mwaka upite mapema, tusubiri mwingine, na mwingine utaomba upite mapema, usubiri mwingine. Kutana na mtu anaomba mwaka uishe. Namwambia ita SGR tuupakie ili faster upite, alafu tupokee mwingine. Mungu akiwa upande wetu, hatutakuwa na majuto, hatutakuwa na masononeko. Daudi akasema, katikati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa.
Kurudi nyuma. Siku limeungua lile soko la Karume, nilikuja kupita pale kama baada ya siku tatu, nilikuta vibanda vimejaa vile vile. Hivi mnafikiri ni watu wapya walitoka huku Kipunguni wakaenda kujenga vibanda? Wale wale waliounguliwa hawakukata tamaa, hivyo vimekwenda, maisha yanaendelea. Bwana asifiwe. Tukiwa na Kristo haijalishi umepata hasara. Nimekutana na rafiki yangu mmoja, ngoja nimalizie. Hapa kipindi cha katikati kumekuwa na watu wengi matapeli wa kwenye mitandao, wanasema sijui biashara ya mtandao, sijui vitu gani, weka hela, sijui upewe nini. Wamekula hela za watu wengi sana. Sasa rafiki yangu akakata tamaa kabisa, anasema uwi, hiyo hela yangu yenyewe nilikuwa na mategemeo yake makubwa. Yaani amefika mahali amejifungia ndani, amekuwa mtu wa kulia, anasema na mume wangu mwenyewe akirudi najifuta machozi, najitia moyo, kwa sababu nikimwambia tu hapa mambo yatakuwa ni magumu. Nikamwambia rafiki yangu, hapana mtu aliyesimama, hapana mtu aliyeinuka kama hajaanguka. Ili uinuke lazima ufanyeje? Uanguke. Kwa hiyo saa umeanguka, usitazame kuanguka, angalia kuinuka. Nikamwambia ndugu, jitie moyo, inuka. Hata mimi katika wimbi hilo nimepita, lakini huko msaada wa Bwana. Huwezi kujua hiyo ndio njia yako ya kutokea. Kwa nini? Ulikuwa na mategemeo, lakini neno la Mungu linasema mlango mmoja ukifungwa, huko wa pili unaofunguliwa. Huo mmoja umefungwa, utafute wa pili, maisha yaendelee. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Natamani mwaka wa 2025 uwe na Mungu anayesema, uwe na Mungu anayeishi, uwe na Mungu anayejidhihirisha kwa watu wengine. Nikiuliza hapa ni nani amewahi kumwona Mungu, sidhani kama kuna mtu atainua mkono. Tunamuona Mungu kwa njia gani? Kwa matendo yake makubwa anayotenda kwetu. Tukiamka asubuhi nasema nimemuona Bwana, kwa kuwa kuamka kwangu nako ni muujiza, ni neema ya Mungu. Maana kuna wengine walilala usingizi wakapita.